Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi tatimu bi ni'matihi salihat. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu ala manna bihi alaina min i'anati ala adai alwajibat. Tumerudi tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingine, yeye ambaye huzitimiza neema zake nzuri kwa waja wake. Shukrani zake, sifa takasifu zake, yeye Allah ambaye ametuwezesha na ametuwafikisha na kutupatia msaada kuweza kuyafanya yale mazuri ambayo anakoyapenda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake matukufu matakatifu aweze kutukubalia saumu zetu, na aweze kutukubalia visimamo vyetu, na aweze kutukubalia aina ya ibada zote ambazo tutakazozifanya kwa ajili yake. Tukishahidia hakika kuna mola pasa kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, hana mshirika, na tukishahidia hakika Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, mtume ambaye alituchorea njia ambayo tutakayoifuata, na njia hiyo tukiifuata tutakuwa ni kufaulu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe katika njia ambayo aliyotuletea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, suala ni hili: mimi na wewe, kwa nini tumeomba dua sana lakini hatujibiwi? Mimi na wewe, kwa nini tumepisha hodi katika mlango wa Allah? Tunamuomba Allah aweze kutufungulia, lakini kwa nini Allah hatufungulii? Sababu leo dua imekaa katika uhai wetu ni ada miongoni mwa ada zingine. Tumezichukua kama ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho hakina uzito wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo sababu ndani ya makunuti zetu tunaomba dua usiku na mchana, lakini majibu mbona hayapo? Dua hizo ambazo tunakazoziomba tumeziona kama ni dua, ni ada tu, kama ada zingine. Hatukuona kama dua ni miongoni mwa ashraful ibadat, ni miongoni mwa ibada tukufu kabisa. Acha nikupatie mfano mdogo tu, nikukokote, nikusogeza katika fahamu. Unasemaje wewe umebanwa na tatizo, unamuona fulani ana uwezo wa kunitatulia hili tatizo, utaendaaje wewe kumuomba yule mtu? Utaendaaje? Utaenda kumuomba kama kiujamaa, ewa nina tatizo nifanyie hivi na hivi? Hapana, bila shaka utakuwa mnyenyekevu, wallahi utanyenyekea, na kabla kumwendea utatafuta zawadi ya kumpa kabla kumwambia shida zako. Utakuwa mwenye adabu kwa sababu unajua unakwenda kumwambia tatizo lako. Seuze sasa yule ambaye ndiye ambaye anayekumiliki na anamiliki yeye. Tunakwenda kuwanyenyekea watu ambao maskini ya Mungu la hadha wala dhak, yeye mwenyewe hana uwezo wa kujisaidia, lakini unakwenda kumpigia makofi na unanyenyekea. Nimekuletea huyu mfano ili nikuoneshe dua ina nafasi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo dua zetu inakuwa ni maneno ambayo ni makavu makavu, hayana ladha. Lakini unapokwenda kwa kiumbe mwenzako, maneno yako yanakuwa na ladha, malaini, na yawezekana na umri unamshinda, utamuita mzee, utamuita baba, maneno yanakuwa na ladha. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala maneno yetu ni makavu. Sikiliza hizo amin ambazo zinaitikwa nyuma. Leo dua zetu la ruha fiha wala haya. Dua zetu sijui niseme nini, la ruha fiha wala haya. Hiyo mikono ambayo tunakayoinua kwa Allah tunaiinua shakliyan tu, ionekane mimi nimepandisha tu basi, Lakini haujui unamuinulia nani hiyo mikono. Huyu ulimi ambao ndio unaomba hiyo dua. Allahu Akbar. Huyo ulimi ambayo unaomba hiyo dua ndio ulimi ambao unakaotumisha wewe, unaotumikisha wewe kwa kula nyama za watu, kuwateta watu. Huyo ulimi ambao unaotumia kuomba dua ndio ulimi ambao unakwenda unazagaza aibu za watu. Huyo ulimi ambao unaotumia kuomba dua ndio ulimi ambao unakayotumia kuchonganisha watu. Huyo ulimi ndio unafanya uchafuzi mkubwa, huyo ulimi wako. Fa anna yustajabu lah. Nambieni wallahi, sangapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukubalia dua zetu? Sangapi wallahi, nambieni. Huyu ulimi ndio unateta, ndio unatukana, ndio unachonganisha, ndio unafanya makubwa huyu ulimi. Na huyo huyo ndio ambao tunakaotumia katika dua zetu hapa, Allahumma hadina fi man hadait. Sangapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza miongoni mwa wale ambao waongoza? Hiyo mikono ambayo tunakainua ndio mikono ambayo imejaa maasiya na madhambi, uchafu mwingi umejaa katika hiyo mikono yetu. Sangapi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukubalia dua zetu? Ndugu zangu, fursa haituruhusu ya kumalizia hotuba yetu. Tungelizungumzia mambo ambayo ni sababu ya sisi kutokubaliwa dua zetu, lakini fursa haitukubali. Kwa haraka haraka, jambo la kwanza ndugu yangu la mimi na wewe kubaliwa dua zetu, kwanza tuhakikishe matumbo yetu hayali haramu, tuhakikishe ndimi zetu hazisemi haramu, tuhakikishe vivazi vyetu ni vya halali. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sababu ambao sisi hatukubaliwi dua zetu ni kwa sababu tumeacha kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Unakuta pengine mke wako, pengine watoto zako, pengine jamaa yako haumwamrishi mazuri wala haumkatazi mabaya. Unamsikia mwenzako yuko anawateta wakina fulani, anawasema wakina fulani, na wewe unakaa hapo unashangilia, wala haumwamrishi kumwambia haya ambayo unakoyafanya ni maasi, ni makosa, haumwambii. Ndio sababu sisi leo tunaomba dua zetu hatukubaliwi, kwa sababu hatuamrishani mema na tukatazana mabaya. Sababu sisi ndugu zangu hatuamrishi mema, hatukubaliwi maombi yetu. Sababu ziko nyingi ndugu zangu Waislamu. Siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupatia fursa tutaweza kuzizungumza. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, malengo makubwa ya huu mwezi mtukufu ndugu zangu ni sisi kuzifanyia islahi nafsi zetu, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuelewe na tutambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'u. Tuelewe ya kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna panda maneno yaliyokuwa mazuri. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'uhu. Na utambue ya kwamba matendo yaliyokuwa mazuri yanachukua maneno yaliyokuwa mazuri na yanapandisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi ndimi zetu kwa zinazungumza maneno yaliyokuwa mazuri, na Allah ametufunza hayo. Tunapomuingiza mtu ndani ya Uislamu tunatumia nini? Tunatumia kalima tayyib. Unapokuja ndani ya swala unatumia nini? Unatumia kalima tayyib. Allahu akbar. Kumbe ndugu zangu, tuelewe kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kunapanda maneno yetu, kunapanda maneno yaliyokuwa mazuri na matendo yaliyokuwa mazuri. Unakijiuliza suala hivi sasa, matendo yangu yamekwenda kwa Allah, kumekwenda matendo gani? Kumekwenda maneno gani? Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuyasikia mazuri na kuweza kuyafuata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.